Barabara ya Meru kwenda Maua haikuwa ikipitika. Kilichoanza kama maandamano ya kupinga kuongezwa kwa karo katika chuo kikuu cha Meru kilisababisha kupigwa risasi kwa kiongozi wa wanafunzi chuoni humo. Inadaiwa kuwa katibu mkuu wa muungano wa wanafunzi Evans Njoroge alipigwa risasi na kuuawa na maafisa wa polisi alipokuwa akiwaongoza wanafunzi wenzake kwenye maandamano. Mauaji yake yakiibua ari ya wanafunzi ambao walifunga barabara ya Meru kuelekea Maua na kutatiza shughuli za usafiri, polisi wakilazimika kufyatua risasi hewani kuwatawanya wanafunzi hao. Mapema mwezi huu shughuli za masomo zilisitishwa baada ya chuo hicho kufungwa kufuatia maandamano ya kila mara ya wanafunzi ambao wamekuwa wakilalamikia uongozi wa chansela wa chuo hicho Profesa Japheth Magambo. Licha ya kuwa chuo kingali kimefungwa, wanafunzi wanaoishi karibu walikusanyika na kuandamana. Wanafunzi wanamshutumu Profesa Magambo kwa kukosa kuheshimu makubaliano yaliyoafikiwa baina ya uongozi wa shule na muungano wa wanafunzi ya kupunguza karo za shule. Ben Kirui, Citizen Nipashe.
Unachapa watoto bwana hivyo.